Shoga yangu, mishipa ya shingo inakutoka kuijadili ndoa yangu. MUME mdogo kuliko mke, mke mkubwa, mtu mzima, anaonekana kabisa mtu mzima, umri umeenda. Anataka kuja kufia tu kwa mwenzio, mtu mzima. Pale yuko nakwambia, anataka kumuonga huyo bwana. Ndugu yangu, wewe unachohangaika kitu gani? Unachohangaika kitu gani? Kama mtu mzima si mimi, na kama mdogo si mume wangu, wewe shida iko wapi? Na huyo unaing'ang'ana mtu mdogo, wewe si unamuona na nguo zake? Unakutana naye ana nguo zake, anatembea na nguo zake na viatu na makofia yake. Ndugu yangu, sheki ukutakavua wewe mtu. Sasa kwa taarifa yako, wewe unamuita mdogo mdogo akiwa na nguo zake tu, ukimkuta amevua wewe mkubwa kuliko babu yako. Hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili, nataka umeng'ang'ana mtu mzima, wewe naye mtu mzima, mume wake mdogo. Nataka nikuulize, haya, mtu mzima unaniita mimi mtu mzima, umesikia mimi nimesoma darasa moja na Kinjekitile Ngwale? Au unaniambia mimi mtu mzima nimemzaa mama Nyerere? Umenisikia mimi mtu mzima, mimi ndo nilopatanisha hii vita ya dunia? Unang'ang'ana mtu mzima, au umesikia mimi ndo nilogundua fuvu la mtu wa kale? Ulivyong'ang'ana wewe mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima, au umesikia mimi nimetajwa kwenye historia ya mitume? Ndugu yangu jishikilie. Kama haupati watu wanayekuspoil, watu wanayekupenda, hilo gundu lako. Mimi ninachojua nimependwa na ninapendeka. Tena mimi mtoto mbichi, hayo mambo ya utu uzima unajua wewe na familia yako. Mimi kwa mume wangu mimi ndio mdogo na mimi ndio malkia yake. Punguza ngebe upate mume wako mnyang'au wewe.